Vikosi vya doria na mamlaka nyingine zinazosimamia uingizwaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi wana wajibu wa kubadili mbinu za uchunguzi na hatimaye kuzuia bidhaa haramu zinazoingia nchini Tanzania kwa njia zisizo rasmi. Hali hii inatokana na bidhaa zisizokubalika kitaifa na kimataifa kuingia nchini Tanzania na kuwafanya watumiaji wa bidhaa hizo kupata hasara. Tujiunge na mwandishi wetu Abdallah Tilata kwa taarifa kamili.
Watoto hawa ni baadhi ya watoto wanaosoma shule mbalimbali za msingi wilayani Ukerewe mkoani Mwanza, wakiwakilisha wengine wanaoishi kando ya ziwa wakiwa na tamaa ya kuona samaki wakiongezeka katika ziwa Victoria. Lakini tamaa yao inakutana na changamoto kutoka kwa wafanyabiashara wanaoingiza nyavu zisizokubalika kisheria na kuziuza kwa wavuvi, na hivyo kuvunja sheria namba 18 ya mwaka 2003 na marekebisho yake ya mwaka 2009 inayosisitiza uvuvi endelevu. Chini ya kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Ukerewe, nyavu hizi zilizopigwa marufuku kisheria zinateketezwa kwa kuchomwa moto, lakini angalizo likitolewa kwa wenye mamlaka ya kudhibiti bidhaa haramu mipakani.
Kwamba nyavu zinazotengenezwa ziwe zile zinazokubalika kwa sheria zetu na sio hizi ambazo zinaendana, haziendani na matakwa ya sheria. Sasa hili tukiweza kulifanya, tutabalance mambo kwamba vile viwanda vinavyotengeneza zile nyavu vitalipa ushuru kwa serikali, lakini wakati huo huo zile products, kwa maana nyavu zinazotengenezwa, zitakuwa zimezingatia ubora wa sheria zetu ambazo tumezitunga sisi wenyewe.
Ofisi ya uvuvi ya wilaya hiyo ikishirikiana na wasimamizi wa rasilimali za uvuvi kwenye mialo BMUs wanakabiliwa na changamoto lukuki zinazokwamisha juhudi za kupambana na uvuvi haramu.
Tunaomba hata mahakama basi ziweze kuwa zinatoa adhabu kwa hao watu ili wengine waweze kuleni, maana wakiona kwamba kuna adhabu inatoka na ni rahisi sasa kuwa wanakwepa. Kama tunachukua nyavu tu nyavu tu, mtu anasema tutapata nyingine kesho, nayo nalo ni tatizo lingine pia.
Baadhi ya viongozi wa siasa kuelimisha wananchi kwamba BMU wa serikali inawaonea. Kwa hiyo unaonekana kwamba ni mtu unatengwa na jamii, unafanya kitu ambacho ni chako chenyewe hakiko kwenye sheria.
Mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Ukerewe Muhidini Ahmad Munga anasema licha ya ufinyu wa bajeti katika kupambana na uvuvi haramu, mtendaji yoyote atakayekwenda kinyume kwa kushirikiana na wahalifu, dola haitamwacha huru.
Mtendaji yoyote atakapobainika kwamba ni miongoni mwa anayesababisha au aidha atakuwa na vifaa hivyo vya uvuvi haramu au anasababisha kwa njia moja au nyingine, basi hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake, ikiwa ni pamoja na taratibu zetu za ajira, pia pamoja na taratibu za kisheria.
Mara ya mwisho kikosi cha doria cha wilaya Ukerewe kufanya doria ilikuwa ni miezi 6 iliyopita. Hali inaonyesha bado inahitajika nguvu kubwa ya vifaa na rasilimali fedha kuweza kushinda vita dhidi ya wavuvi haramu. Abdallah Tilata wa Star TV.